Bwana rasmi kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Nabi ambaye ni raia wa Tunisia, jana jioni alianza kibarua cha kukinoa kikosi hicho kinachojiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Azam FC, na tayari inaonekana kuna tabasamu kwa watu wa Yanga. Hii ni Sport ya Talent Online TV. Kabla tujaendelea ni kuombe tu unaweza ukatupitia kule Instagram account yetu ikiwa ni Talent Online TV, lakini pia ya kwangu pale ni officially Ali Swalehe. Tunaambiwa ufundi wa Nabi Yanga full shangwe. Ni kwamba mchezo huo unatarajiwa kujaa upinzani mkubwa na utapigwa kesho Jumapili majira ya saa 2 na dakika 15 usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mtunisia huyo anaanza kukinoa kikosi hicho zikiwa zimebaki siku chache ama masaa machache katika kuelekea mchezo huo wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, kuonyesha kuwa morali imeanza kuwa juu na kujiamini kumerejea kutokana na ufundi wa kocha huyo alianza kumwaga kwa wachezaji wake kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga. Waliweza kuandika maneno haya, nasema kama ilivyo ada kwa wananchi, hatuna jambo dogo. Wikendi hii ni zamu ya wanalambalamba kupata dozi kama walioipata mzunguko wa kwanza. Ikumbukwe kuwa katika mchezo wa kwanza uliopita kwenye uwanja wa Azam Complex Mbagala jijini Dar es Salaam, Yanga ilifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, bao liliwekwa kimiani na Deus Kaseke. Akizungumza na Talent Online TV, meneja mkuu wa Yanga Fidh Saleh alisema kuwa kocha huyo rasmi alianza kibarua cha kukinoa kikosi hicho jana saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Avic Town iliyopo kambi hiyo. Saleh alisema kocha huyo ameanza kibarua hicho akiwa na msaidizi wake Hamad aliyetua naye juzi Jumanne. Aliongeza kuwa kocha huyo ataanza kukinoa kikosi hicho wakati timu hiyo ikiwa katika maandalizi ya mchezo ujao dhidi ya Azam FC ambao muhimu kwao kupata ushindi. Anasema maandalizi ya kuelekea mchezo wetu wa ligi dhidi ya Azam FC yamekwenda vizuri. Anasema na leo ambayo ni jana jioni, kocha wetu mpya ataanza rasmi majukumu ya kuinoa kikosi chetu. Kocha ataanza kibarua hicho baada ya kukamilisha mambo mbalimbali ikiwemo zoezi la kusaini mkataba wa kuifundisha timu yetu. Yanga imekuwa na mwenendo wa kusuasua licha ya kuongoza katika msimamo wa ligi kuu bara, huku ikionekana wamekuwa hawachezi soka la kuvutia, ambapo mashabiki wao wamekuwa wakiwapa presha viongozi na benchi la ufundi kabla ya kutua kwa kocha huyo. Namna hiyo bwana. Hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa heri.